Umemalizika, Simba anatoka kupoteza kwenye nusu fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation.
Naam.
Una lipi la kuzungumza?
Mimi kwanza nizungumze, nawapongeza sana wachezaji wangu, na matokeo ambayo yalikuwa yametokea ni moja ya matokeo ya mchezo. Tumepata nafasi kama ulivyoona Chama pale mara mbili, au sio? Lakini si bahati yetu. Kwa hiyo ni moja ya matokeo ya mpira.
Moja kati ya matokeo ya mpira.
Yeah.
Simba target yao kubwa ilikuwa imebakia kwenye kombe hili. Leo wanalipoteza kombe hili.
Yeah. Yeah.
Unadhani kikosi cha Simba msimu huu kimebugi wapi? Kwenye ligi mambo sio mazuri.
Kwanza mimi nafikiri na ndio yeah.
Klabu bingwa mambo sio mazuri. Azam Sports Federation mambo sio mazuri. Simba kimepotea wapi mwaka huu?
Kwanza nizungumze kwamba Simba bado matatizo yetu ni yale yale katika maeneo ya ushambuliaji kama ulivyokuwa umeona, na vile vile ukija kuzingatia wachezaji wetu wamechoka kwa sababu wamepambana katika klabu bingwa kama ulivyokuwa umeona. Mwisho wa siku wachezaji wetu sisi ni kikosi ambacho kilikuwa tunategemezi, ni kesi ambacho kama ulivyoona kwamba mwisho wa siku wachezaji wamechoka na wameshindwa namna gani ya kuweza kuviwa. Lakini ukija kuzingatia vile vile ni moja ya mchezo, kwa sababu kama ulivyoona kwamba unapokosa nafasi mpinzani wako anafanya vizuri, nafasi anaitumia kama vile umeona kwamba kaja Dube kashinda. Kwa ni moja, mimi nazungumza kwamba wachezaji wamecheza vizuri, lakini leo haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri tumekosa, tunajipanga mwakani, Mungu akijalia tutashinda. Naam. Bwana vipi, iko fresh au?
Isivyo na upo fresh. Imezima? Da.
Betu hamna.
Subiri tunaendelea.
Au Yanga nyinyi? Vipi bana, mbona tumia vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni moja ya mchezo japokuwa tumefungwa. Naam.
Nimekwambia mmekosa makombe yote makubwa, ligi kuu, mtani wenu bado mechi moja, akishinda mmeshakosa.
Yeah. Yeah. Sasa.
Hili la Azam mmekosa, kule kimataifa mmekosa.
Yeah. Ndio. Yeah. Naam.
Msimu huu kila ukiangalia Simba Sports Club ni wapi ambapo wamepoteana?
Sisi mwaka huu tumepotea na hasa bado tuna tatizo la katika ushambuliaji. Kama nilivyokuwa nimezungumza kwamba katika ushambuliaji bado tuna mshambuliaji mmoja na wachezaji wametoka kwenye klabu bingwa wamechoka. Ukiwaangalia tu unajua kwamba wachezaji hao wamechoka. Walikuwa wanahitaji lazima tupate kikosi kingine cha pili, lakini kwa bahati mbaya Simba na kikosi kile cha kwanza, kikosi cha pili ni ruzu. Kwa hiyo tumeshindwa kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wenyewe wamechoka. Umeona, tumekosa nafasi kama umevyoona. Kwa hiyo mwaka huu tumekosa, tunajipanga mwakani, Mungu akipenda tutachukua hiyo.
Kipi kifanyike mradi Simba msimu ujao mambo yawe shwari?
Kipi kifanyike? Kwanza kunahitaji maboresho. Maboresho ambayo yanahitajika hasa katika swala zima la usajili. Lazima tuangalie usajili, tunahitaji tupate pale kati namba 6, tupate beki huku kama unavyoona Onyango naye kilo vile amechoka, umeona? Lakini tupate upande wa washambuliaji. Nafasi hizo tatu ni muhimu kweli kwa Simba. Zinahitaji lazima tupate washambuliaji wenye njaa ambao tukitumia ikipatikana mistake kama ile ya Chama waweze kufanya vizuri wakashinda. Kwa hiyo nina imani kama usajili utakuwa mzuri, bado Simba itakuwa itafanya vizuri zaidi kindani na kimataifa.
Onyango hamutaki tena.
Onyango umri umeshadaradadi, sio hatumtaki. Unajua kila kitu kinakwenda na umri, lazima tukubali kwamba hata ukiangalia leo mipira Onyango inapigwa mpira kupiga ya kichwa, unaona namna gani wanavyozunguka. Kwa hiyo kila kitu kina wakati, lazima tukubaliane kwamba mpira una wakati. Onyango umri umeshataradadi. Unaona leo ndikutana na wachezaji wa kama kina Dube, ni vijana watoto wadogo. Kwa hiyo inakuwa ni vingumu mtu kama yule Onyango kumkaba Dube kwa kabisa, unajua kama Dube ni mtu ambaye mwenye spidi, bado kijana. Kwa hiyo mpira una wakati, lazima tukubali, tunahitaji lazima tupate beki ambaye mwenye kuweza kumsaidia pale Nonga, lakini tupate forward ambayo yaweza kuweza kumsaidia Baleke, kwa sababu Baleke katumia nguvu kubwa kwenye klabu bingwa, mwisho wa siku mchezaji anachoka, wale sio wanyama. Kwa hiyo lazima tukubali, tunahitaji tusajili kuanzia nyuma, kati pamoja na kwenye ushambuliaji.
Sasa ukiambiwa upewe nafasi sasa wewe, kama wewe ndio ungekuwa ndio kocha wa Simba, wachezaji gani ambao ungewapa mkono wa kwaheri kwa dirisha kubwa?
Naam. Naam. Kwanza awali nizungumza kwamba Onyango mimi namtakia mkono wa kwaheri, lakini katika wachezaji wangu ambao waliobakia waliocheza pale leo nimetokea ni mistake ya kibinadamu, lakini katika umri, lakini kuna wachezaji ambao wamechukuliwa kimataifa wako benchi, hao ndio wanaikosti timu. Laita ni wachezaji ambao walichukuliwa kina nani hawa, kuna wachezaji kina Sawadogo au sio? Kuna wachezaji ambao wako pale benchi ndio wachezaji walikuwa wa kuwasaidia hao wachezaji wengine, lakini hawa wameruhusu. Na leo inafikia unakuta akina Akina nani, akina Shabalala ni wachezaji ambao wanacheza wanachoka pale kati, akina Mzamiru wanachoka kwa sababu akina Sawadogo wameshindwa kuperform. Kwa hiyo Simba inahitaji ianze kufanya masahisho kuanzia nyuma kwenye beki kuja pale kati katika viungo vile vile tupate washambuliaji ambao wenye tija, tutafanya vizuri, mimi na imani sana ya.
Kipi zaidi ambacho unakitamani kila ukiangalia watani zako?
Labda sijakuelewa kutamani katika kipi, kwa sababu mimi Yanga siitamani siku zote tu hii. Mimi hata Yanga kama itashinda misimu yote mimi siitamani. Kwa kutamani kwa Yanga sina ninachokitamani kiukweli.
Wanafanya vizuri kimataifa kwenye nusu finali kombe la
Lazima kufanya vizuri, wamefanya vizuri katika lose. Huwezi kwamba huwezi kushindana kwamba unaweza kwenye vita. Leo hii tunachukulia Yanga kama unavyoona jeshi la mgambo, au sio? Kikosi cha kwanza ambacho kimefanya kimeenda klabu bingwa, huwezi kufananisha na hao ambao wako kwenye luzu. Ushaelewa vizuri? Kwenye luzu, unazungumza kwenye luzu, ushaelewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kufananisha hawa, sawa sawa tu ni watu ambao, au sio? Tunazungumza kama ni ubunge, ni viti maalumu. Viti maalumu huwezi kufananisha na mbunge wa jukwaa ambaye amepiga kelele kwa tafuta wanachama, au sio, na amechaguliwa kwa wananchi. Kwa hiyo hao ni viti maalum. Kwa hiyo viti maalum muda wowote ule ni mtu ambaye tunamchukulia sisi hawezi kutumiza kichwa.
Lakini bado wapo kimataifa.
Kimataifa ndio, lakini nazungumza viti maalum, nielewe. Viti maalum hata kama wamefika katika nusu, au sio? Lakini huwezi kufananisha nusu ya klabu bingwa, robo ya klabu bingwa huwezi kufananisha na nusu ya shirikisho. Kwamba lazima ujue klabu bingwa wao wameshindwa, kwa ndio maana wameshuka chini. Kwa hiyo usidharau yani robo ya klabu bingwa ukasema nusu ya shirikisho, kiakili haingii.
Na kwenye ligi wanaongoza, lakini pia wana nafasi kubwa ya kufuzu kwenye fainali ya kombe la Azam Sports.
Ya. Ukisema kwa nafasi kubwa mimi siamini kiakili yangu kwa sababu mpira una matokeo
kwenye ligi.
Kwenye ligi mimi sina ubishi nao. Kwenye ligi mimi nimekubali. Kwenye ligi mimi nimekubali. Lazima tuzungumze kwenye ligi, lakini kwenye hii bado mpira mimi nafikiri kwamba huwezi kuwakatia tamaa Dodoma. Wanacheza na nani na hawa nani Big Stars ndio eh? Kwa hiyo wale ni watu na ile timu ni kubwa. Kwa hiyo huwezi ukawamalizia, labda tukuwe na ule urafiki wa karibu. Kama kutoka kuna urafiki sawa, lakini bado mimi nawapa Singida big hapo wataweza kuchukua hii kombe.
Ukiambiwa uchague wachezaji watatu wa watani zako ambao unatamani wawepo pale upande wako, wachezaji watatu.
Kwanza mimi nizungumza upande wa Yanga hakuna hata mchezaji. Yaani mimi kama nitaambiwa kwamba kuna wachezaji ambao watatu wanaweza wanataka kuja Simba, basi mimi hili niame Simba kwa sababu hakuna mchezaji yote ambaye mimi namkubali aliyokuwa Yanga. Ni wachezaji wa kawaida. Yaani kuwaleta pale pale rafiki yangu afadhali wabakishe akina hawa akina Sawadogo wabakishe kuliko kuwachukua watu wa Yanga. Yaani itakuwa ni vichekesho. Yaani Simba itakuwa kama kuna mchezaji yani Simba anafikiria kuchukua wachezaji wa Yanga, yaani mimi nafikiri afadhali hata niame, itakuwa ni vichekesho rafiki yangu.
Bwana, shukrani.
Asante sana. Mimi nashukuru sana ndugu yangu, asante sana. Asante.
What? Tangu lini historia Mgunda hiyo kaipata? Kwa hiyo wajifunze kutokana na makosa yao. Umeshanielewa? Wata kufika mbele katafute kocha ambaye ana uzoefu na vile vitu.
Unataka kusema kwamba Simba hawana kocha ambaye anaweza kuwafikisha huko ambako unakusema?
Yeah.
Robertinho.
Yeah, Robertinho yule kaja kwa kazi moja. Robertinho na alivyokuja Mangungu wanafanana. Mangungu aliambiwa, wewe kama unataka sisi tukupe wenyekiti utaifunga Yanga. Mangungu akajitatiza akasema mimi nitaifunga Yanga. Mangungu akakaa akajifikiria, kocha ambaye kashai kuifunga Yanga katika mechi ya kirafiki ni nani?